Mimi nasema Shungi, kitu ambacho kinatudhuru ni kwamba hamtaki kutoa mashirikiano, na masuala yote haya ambayo yameulizwa hapa, jibu lake ni moja tu. Tunapowaita mje kwenye vikao hamji. Juzi Jumatatu binafsi nimefanya kikao skuli cha wanafunzi wote, nikasema waje na wazazi wao. Jumatatu ya wiki hii walikuja wazazi watano, yote hamkuja. Mheshimiwa Mwalimu Mkuu ni shahidi, nimewaita waje tuzungumzie suala la uhalifu, kwa sababu vikombe wanaotumwa ni watoto, wanaowatuma kununua vikombe ni wazazi, ndio nyinyi. Tumefanya kikao, mwalimu mkuu mpaka akasema kabisa, afandi, hapa tuna utamaduni mbaya, tukiita wazazi waje kwenye vikao kila siku wanakuja watu watatu, wanakuja wanakuwepo ni wanafunzi. Sasa wewe mzazi hutaki kutoa mashirikiano na masuala ya wizi wanaofanya ni watoto wenu. Mama kasema hapo, wanatuma wanakwenda kuuza bangi, sawa eh? Hamtaki kuja, mikakati yote lazima ipangwe kwa pamoja. Hatuwezi kuondoa uhalifu kama hamjatoa ushirikiano ndani ya jeshi la polisi. Ni hivyo hivyo kwenye ushahidi. Utakwenda utamkamata mtu anakuibia, sawa eh? Matokeo yake akishafikishwa kituoni, wewe unakimbia kuja kutoa ushahidi. Mnapatanisha na huko pembeni, hamchukui pesa nyinyi. Semeni wenyewe hapo mnachukua rushwa, mnapeana rushwa kisirisiri, alafu kiamba lete ushahidi hamji. Tukae na mtuhumiwa mwezi mzima, kwani ndio taratibu huo? Sisi bwana tuna kanuni zinatuongoza. Jeshi la polisi lina misingi yake. Mtu kumweka mahabusu ni masaa 24. Vinginevyo mpeleke mahakamani au mpe dhamana. Sasa wataka tumweke wiki nzima kule au mpaka msimu umalizike, kutoa ushahidi hutaki. Sasa tufanyeje? Kila kitu kina utaratibu wake. Tunasema hivi, tunapangana kazi, tunaunda askari jamii, kwanza wote mshiriki. Kwa sababu hapa hapa kuna watu wanunua vikombe hapa ndani, wapo? Hawapo? Wapo eh? Hapa hapa ndani kuna watu wanunua vikombe na mnawasiri. Na leo hivi niwaambie, sikilizeni, nyamazeni kimya, mmenichomoa. Leo nimefanya kikao skuli ya Kilindi, nimetoka Kilindi skuli nimekuja hapa. Mheshimiwa mwandishi ni shahidi, nimeuliza hivi mheshimiwa, wanafunzi ambao wanakwenda wakichuma karafuu alafu wanauza vikombe wanyanyue mikono, wamenyanyua karibu wote. Wala watoto wenu karibu wote wamenyanyua. Nikauliza kikombe shilingi ngapi? Mmoja akasema kikombe buku, mmoja akasema 700, mmoja akasema kuna mama anunua 600. Mheshimiwa, kweli kabisa. Kule Kilindi jirani zetu hapa. Hii ni kuonesha kwamba hamtaki kubadilika. Na wewe ndio kikombe, tukwambia mtajeni, hamwezi kumtaja. Sawa, wewe ndio kikombe, tukwambia mtajeni, hamwezi kumtaja. Sasa hiyo sio askari jamii tunayotaka. Tunataka askari jamii wawe na weledi wa kufanya kazi. Nimerudi Kilindi sasa hivi, tumepangana kazi, tutapiga doria mpaka kwenye mikarafuu. Mko tayari? Mko tayari? Tutapiga doria mpaka kwenye mikarafuu kuhakikisha kwamba karafuu inapea, karafuu inachumwa ikiwa imefikia kiwango cha kuchuma karafuu, ili ikipelekwa kwenye mizani ikapata uzito. Karafuu napeleka karafuu angalau upate gunia, upate angalau shilingi 800,000, unakuta na 550,000. Haina uzito, haina kiwango, haijafikia kiwango cha kuchuma karafuu. Tunaziharakiza kwa sababu wanaoiba karafuu ni nani? Kwani si watoto wetu? Eti yule rafiki yangu akisukuma, hebu nyanyuka rafiki yangu akisukuma yule ambaye amesema habari ya mazao. Hebu rafiki yangu nyanyuka. Hebu simama wewe nikuulize. Sawa? Wanaoiba karafuu ni nani? Uwafahamu eh? Uwafahamu eh? Lakini kuna Wasukuma wanaiba karafuu hapa. Hata huyo ambaye ameiba hizi, huyo alokimbia aloiba hizi karafuu. Huyo aloiba hizi ni nani? Huyo aloiba hizi? Huyo aloiba hizi ni nani? Ni watoto wenu, na ameonekana ni watoto wenu, wala sio Msukuma, ni watoto wenu. Sasa kwa sababu wanaoiba karafuu, wanaochuma karafuu changa ni watoto wenu, sawa eh? Hamko tayari kutoa ushahidi au kutoa mashirikiano kwa sababu bado mnalinda maovu ambayo yanafanywa na watoto wenu, na ndio maana mnaonesha sana vidole polisi, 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 polisi. Sisi tuko nanyi, na mimi niwaambie wakati wowote nitafuteni, sawa? Kesi yote tafika polisi, mimi ndo nitaisimamia kabisa kuhakikisha kwamba tumechoka na ujinga huu, tuwapeleke mahakamani tukawafunge. Nasikia mwanangu enda fungwa, alifungia mwanangu, wewe wako haibi. Ndivyo mnavyoambiana kwa majumbani, sawa eh?
Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunapoitwa kwenye vikao, hebu tufike tupate elimu. Using'ang'anize tu kwamba akishaingia polisi asitoke tena huyo, wewe akae. Lengo ni